Somo hatari kuu mbili katika maisha ya muamini. Hatari kuu mbili katika maisha ya muamini. Tunakwenda kuangalia, tujifunze kwa pamoja kupitia neno la Mungu. Vitu viwili vipo ni vingi, lakini nimepata nafasi ya kusoma hivi vitu viwili ambavyo tunakwenda kujifunza, ambavyo ni hatari kwenye maisha ya sisi watu ambao tumeokoka na tunamwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hatari kuu mbili katika maisha ya muamini. Kwa hiyo hivyo vitu tunapaswa kuviangalia kwa jicho la tahadhari sana, kama watu wa Mungu ambao tumeokoka tunaokwenda mbinguni. Tusome katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya 13 mstari wa 12 hadi 13. Nitaomba unisaidie kusoma ili twende haraka, tutumie muda vizuri, tujifunze kwa utaratibu bila kukimbizana kama tumechelewa, ili tujue kile ambacho neno la Mungu linasema. Warumi sura ya 13 ule mstari wa 12.
Katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Usiku umeendelea sana,
Ndiyo.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Niendelee.
Endelea mpaka 13.
Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Ndiyo. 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 Bwana asifiwe. Ule mstari wa 13. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Bwana asifiwe sana. Katika mistari hii tunakwenda kujifunza kitu kinachoitwa wivu. Wivu. Kati ya vitu viwili ambavyo tunakwenda kuangalia kwa pamoja, tunakwenda kuangalia kitu kinachoitwa wivu. Bwana asifiwe sana. Wivu ni kitu ambacho nimekileti kama ni hatari sana kwenye maisha ya sisi watu ambao tumeokoka na tunampenda Yesu. Ni vitu ambavyo haraka haraka huwezi ukajaji kwamba ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Haraka haraka unaweza ukakaa navyo, ila haraka haraka usijue kwamba maisha ninayoyaishi ni maisha kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya hiki kitu kinachoitwa wivu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wivu ndiyo sababu kubwa ya malaika mkuu kubadilishiwa jina na kuitwa Shetani. Jina Shetani limesababishwa na kitu ambacho watu wanaweza wakakidharau, wakakiona kwamba ni kitu kidogo, lakini katika ulimwengu wa roho wivu inaua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema katika mienendo yetu sisi ambao tunakwenda mchana, watu ambao tumeokoka, katika vitu ambavyo tunapaswa kukaa navyo kwa umakini na kuzingatia kwamba isije ikanikuta kwamba ninaishi maisha ya wivu, tunapaswa Kujichunguza sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa wa wivu ni ugonjwa hatari sana kwenye maisha ya sisi watu ambao tunaamini kwamba tuko njiani tunaelekea mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini neno wivu hapa nimejaribu kwenye maisha ya kawaida, maisha tunaishi, tunajua wivu inamaanisha kwamba inaashiria hisia ya kumwonea mtu mwingine kijicho au kutotaka mwingine au kutaka mwingine afanikiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani ile hali ya kumwonea mtu kijicho au kutotaka mafanikio ya mtu mwingine, kutotaka mwingine afanikiwe. Kama mafanikio ya mtu mwingine yanakunyima usingizi, unafika mahali unakosa usingizi kwa sababu ya mafanikio ya mtu mwingine, ujue tayari hapo umekwisha kuvamiwa na kitu kinachoitwa wivu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia neno wivu linatumika pale unapomaanisha hali ya kulinda kwa dhati kitu au mtu unayempenda. Tunapenda kusikia fulani ana wivu na mke wake, fulani ana wivu na mume wake, fulani ana wivu na vitu vyake. Leo sasa naomba tuzungumzie wivu wa kwanza ambao unamuonea kijicho mtu, unamuonea wivu, hutaki kufurahia mapenzi ya mtu mwingine. Hiyo si tabia ya watu wa Mungu. Hiyo ni tabia ya watu ambao bado hawajamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wivu ndiyo chanzo cha mauaji. Kama ulishawahi kusikia mauaji, ujue ndani yake unaweza kukuta kuna kitu, hizi chembe chembe za wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5. Tukatae hii roho ya wivu, ambao wivu ule ambao tumesema wa kuonea kijicho mtu au mafanikio ya mtu mwingine. Mwanzo 4 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Mwanzo 4 mstari wa 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini ghadhabu? Bwana asifiwe. Samahani. Kaini, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba tumesema kwamba wivu ndiyo chanzo cha mauaji. Kaini na Habili wote walifanya tendo la kwenda kumtolea Mungu sadaka. Wote katika sekta yake, kila mmoja alifanya juhudi.
Ya kwenda kufanyaje? Kumtolea Mungu sadaka. Wote walimtolea kadri Mungu alivyowajalia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nipo nasema kwa habari ya kitu kinachoitwa wivu. Habili akamtolea Mungu kulingana na vile Mungu alivyokuwa amembariki, lakini Kaini naye akamtolea Mungu. Ukisoma kuanzia kule juu utaona jinsi Mungu alivyokubali sadaka ya Habili. Kaini alipokuwa na akasema, sisi tumemtolea Mungu wote, mimi sadaka yangu imekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ile roho ya wivu ikawa imemuingia. Badala ya kusema nifanye kitu gani ili na mimi nikubaliwe, akaanza kumwonea wivu ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Watu wanaojishughulisha na vitu vya watu wengine wakakosa amani, badala ya kufanya juhudi ili wapambane na wenyewe wapate kubarikiwa, badala yake wanaanza kutafuta namna pengine ya kuzuia mafanikio ya watu wengine. Kaini alivyoona kwamba sadaka yake imekataliwa, angefanya juhudi pengine ya kusema pengine nimetoa sadaka ambayo haimridhishi Mungu, ngoja nijitoe tena. Lakini hiyo akili ikawa haipo, akamwonea wivu, akapanga mashambulizi ya kwenda kufanyaje? Kumuua. Kitu kinachoitwa wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu ni hatari kwa watu ambao tumeokoka. Wivu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza isimuue mtu katika hali ya kimwili, lakini kiroho mtu anakuwa amefariki, amekufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa unaishi maisha ya kutokufurahia mafanikio ya mtu mwingine, ujue umekaa na hatari, umekaa na moto ambao utakuunguza. Bwana asifiwe sana. Umekaa na kitu ambacho kinakwenda kukuangamiza. Watu wa Mungu, wivu sio mzuri. Nadhani wivu ninaozungumzia nimefafanua. Tuko pamoja eh? Wivu ni kitu hatari sana. Haleluya. Yohana 3 mstari wa 16. Yohana 3 mstari ule wa 16. Yohana 3 mstari wa 16. Kama umefika soma.
Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, tusome katika jina la Bwana. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Anza mstari wa 15.
Mstari
Wa 15.
Mstari wa 15 anasema, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya. Naona ni tofauti na namna nilivyo. Mwanzo 37 mstari wa 3.
Mstari kuanzia wa 3 anasema hivi: Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake.
Ndio. Ndio.
Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Ndio.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Ile Yohana ni waraka wa kwanza wa Yohana. Andika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari ule wa 15. Hapo tutakwenda kusoma na hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba ndugu zake Yusufu alipowaambia kwa habari ya ndoto ambayo ameiota, wakatafakari wakasema, huyu dogo huyu, hii ndoto yake ina maana kwamba huyu atakwenda kutumiliki huyu. Huyu atakwenda kuwa mkubwa, atakwenda kuwa kiongozi wetu. Kupitia ile ndoto, badala ya kumshukuru Mungu wakamwonea wivu. Tuko tunajifunza kwamba matokeo ya wivu ni mauaji, ni kifo. Unapokuwa una chembechembe za wivu ndani yako, ujue wewe una hatari hata ya kumuua mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Una hatari hata ya kumwangamiza mtu akapotea mazima mazima kabisa, na wala usiwe na sauti inayokuhukumu, kwa sababu tayari wivu imeingia ndani mwako, ukairuhusu ikachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu tunaokwenda mbinguni, tupige vita hii wivu isije ikakaa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza haya mambo kwa ajili ya watu ambao wameokoka, ambao kila siku tunahudhuria ibada, tunajifunza maneno ya Mungu ili tujue kwamba wivu ni hatari. Bwana asifiwe sana. Yusufu ndugu zake kwa sababu walimwonea wivu, wakaandaa kumuua. Isingekuwa Yusufu tayari Mungu amempa ameshambariki kwamba popote pale utakapopita lazima utimize kusudi langu. Bwana asifiwe sana. Yusufu alikuwa ameshaangamia. Ukisoma pale utaona namna walivyomdanganya danganya alipokwenda kule, wakasema sasa wewe leo hii tumekupata. Kwa sababu gani? Wivu. Wivu. Bwana asifiwe sana. Walimwonea wivu. Haleluya. Wala kisikusumbue mtu au ndugu yako ukiona ana mafanikio, kisikusumbue, isikunyime usingizi. Bwana asifiwe sana, bali mshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Ukiona ndugu yako amenunua gari, usikose usingizi. Yaani ile isikusumbue, mshukuru Mungu, useme kwamba nikikutana naye njiani akanipa lifti. Bwana asifiwe sana, huku nikisubiria mafanikio ya kwangu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona waliposikia habari za Yusufu na ile ndoto wakasema huyu kijana huyu dogo atakuja kutumiliki. Wakapanga mikakati ya kutaka kumwangamiza. Hayo ndio matokeo ya watu ambao wanatembea na wivu ndani ya mioyo yao. Matokeo yake baadaye watakuja kugharimu maisha ya watu, watakuja kupoteza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozungumzia habari ya wivu, ujue hicho ni kitu hatari sana. Ile waraka wa kwanza wa Yohana, sasa ile sura ya 3 mstari wa 15, nimewaambia waraka wa kwanza wa Yohana, sio Yohana bali ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari ule wa 15. Anasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anamchukia ndugu yake inatafsirika automatically kwamba tayari yule ni muuaji. Ujue ukimchukia ndugu yako, ukimchukia rafiki yako, maana yake Mungu anakuona kama muuaji. Na muuaji, neno la Mungu limesema kwamba hana maisha katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunaona wivu ni kitu hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu ni hatari. Esther, kitabu kile cha Esther, ile sura ya 6 mstari wa 7. Esther sura ya 6 mstari wa 7. Bado tunajifunza ili Mungu atusaidie tujue wivu ni mbaya. Ukisikia shetani anakupandikizia karoho ka wivu, kataa. Kataa. Ishi maisha ya kufurahia ndugu zako. Ishi maisha ya kuwafurahia waliokuzunguka. Ishi maisha ya kufurahia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata faida sana. Esther, kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa 7. Taomba unisaidie kusoma.
Esta sura ya
Esther sura ya 6 mstari ule wa 7.
7 nitasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi, akatiwe mlangoni pa mfalme.
Ndiyo.
Lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema.
Ndiyo.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Ndiyo. Ndiyo. Mstari wa 13 na mwisho.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima za Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyo Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamani alimwonea wivu nani? Mordekai. Akapanga mipango ya kutaka kumuua kwa sababu ya wivu. Sema, kwa nini mimi asinipe heshima yangu? Takiwa huwa ananiangukia. Akapanga mipango, akaongea na mfalme, mipango ya uongo na kweli, mipango ya uongo na kweli, mipango ya uongo na kweli. Lakini mipango yake ya wivu wake haikufanikiwa kwa sababu Mordekai alikuwa ni mtu wa Mungu ambaye anamheshimu Mungu pamoja na familia yake, pamoja na ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua hiyo historia ilipofika mpaka wakamwomba Mungu, Bwana asifiwe sana. Mungu akawa amegeuza ubao. Yule ambaye alitakiwa kuuawa hakuuawa, lakini yule ambaye alitaka mwingine auawe, yeye ndo akachukua ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuchukue tahadhari, tusiwe na roho ya kuwaonea wivu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na roho ya kuonea wivu wengine. Tumejifunza kwa habari ya wivu. Kitu kingine cha pili ambacho ndio cha mwisho tunakwenda kukiangalia, kitu cha pili tumejifunza kitu cha kwanza wivu. Kitu cha pili andika dharau. Dharau. Dharau ni kitu kingine ambacho ni hatari kwenye maisha ya watu tunaomwamini Mungu. Dharau. Dharau ni hali ya kuwa na majivuno ya ndani. Mtu anapokuwa na ile hali ya kuwa na majivuno ya ndani, kupuuza vitu na kupuuza watu wengine kwa kujiona kwamba yeye ni bora kuliko vyote. Hicho ndio kitu kinaitwa dharau. Dharau ni ile hali ya kuwa na majivuno ya ndani, kuweza kupuuza na vitu na kupuuza watu kwa kujiona kwamba wewe ni bora kuliko watu au vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Dharau ni kitu kibaya pia. Tunapokuwa tumeokoka, tunapaswa kujiepusha na hichi kitu kinachoitwa dharau. Tutakuja kuona madhara yake. Mungu atufanye kuwa mbali na roho ya dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Atufanye sana kuwa mbali na hii roho ya dharau, kwa sababu dharau ni kitu kibaya sana. Andika madhara ya dharau. Madhara ya dharau. Twende kuangalia tunapokuwa na dharau kuna madhara gani? Dharau. Andika moja. Mtu mwenye dharau huwa hana adabu. Kitu cha kwanza cha mtu mwenye dharau, usije ukatafuta adabu kwake. Adabu na dharau ni vitu viwili tofauti. Matokeo ya mtu mwenye dharau, usije ukatafuta kitu cha adabu ndani yake, utakesha. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye dharau huwa hana adabu. Kwa hiyo tukiruhusu dharau, ni vigumu kuwa na adabu kwa watu wengine. Wewe utakuwa unashangaa mtu bado ni mtoto mdogo, akikutana na watu wazima anawarukia, anawakanyaga. Sasa unajiuliza, huyu mbona ni mtu ambaye alipaswa kuheshimu hawa watu wakubwa, lakini kwa sababu anadharau, adabu hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 1 mstari wa 7. Kitabu kile cha Mithali 1 mstari wa 7. Twende tukasome katika kile kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7. Mtu mwenye dharau anajikuta anakosa adabu mbele ya wazazi wake, mbele ya watu wengine, na hata mbele za Mungu pia. Mithali 1 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema, Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau adabu. Unapokuwa umeruhusu dharau ndani yako, uwe na uhakika kwamba utakuwa ni mtu ambaye huna adabu. Watu watakuona kwamba ni mtu hana adabu kwa sababu ya dharau ambayo unakuwa unaionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajikuta unawadharau wazazi wako, unawadharau watu ambao ulipaswa kuwaheshimu, lakini kwa sababu ya dharau unakuwa ni mtu huna adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maisha ya Kikristo ambayo tunapaswa kuyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya Mkristo, na haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia. Tusiseme kwamba tumeokoka. Kuokoka sio kunena katika lugha tofauti, no. Unaweza kunena lakini watu wakaangalia wakatafuta adabu ndani yako wakaikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni vitu vya watu wa Mungu waliokoka ambavyo tunapaswa kuviangalia kwa ukaribu, kuzingatia kwamba mienendo yetu tunapaswa kuenenda vipi ili tuweze kuishi maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu ambao wanadharau, dharau imekuwa ni chanzo cha mafarakano. Unakuta pale ambapo kuna dharau tayari matatizo yanatokea tena makubwa, kwa sababu dharau. Watu wawili wanaanza kudharauliana, watu ambao walikuwa ni marafiki, mmoja anaanza kumdharau mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiepushe na kitu kinachoitwa dharau. Lakini madhara ya pili, mtu mwenye dharau ni mtu ambaye hashauriki. Mtu ambaye ana dharau ni mtu ambaye hashauriki. Ukitaka kujua kazi ngumu, wakupe kazi ya kwenda kumshauri mtu ambaye anadharau, anajiona kwamba yeye ni top of the people, yeye ni yuko juu, halafu wakwambie neno kwa mshauri kwa jambo fulani. Haleluya! Mtu mwenye dharau hashauriki. Tukiwa na roho ya kudharau dharau, ni vigumu kushaurika. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mtu mwenye dharau anaamini kwamba yeye kila kitu anajua, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia. Anaamini kwamba yeye ni mtu wa kusaidia tu, hataki kusaidiwa. Sio kwamba hataki, anajionyesha kwamba yeye ameshamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Dharau ni kitu kibaya sana, hata kwa neno la Mungu. Mtu mwenye dharau hashauriki. Unamwambia neno la Mungu, anakwambia vipengele, anakwambia kipengele kingine. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ukimwambia anakupakulia vipengele, anakuonyesha kwamba wewe hufai, wewe ni mtoto mdogo sana, hufai, wewe ni mdogo. Watu wa Mungu hawako hivyo. Watu wa Mungu hata kama mtoto mdogo akija kwa nia ya kukushauri, lazima umtege sikio, usikie kitu gani anasema, hafu tafakari kuhusu jambo. Bwana asifiwe sana. Hao ndio watu wa Mungu ambao hawana dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumewapoteza ambao walikuwa ni mahiri, watu ambao walikuwa wanajua mambo ya kuweza kuwasaidia watu, ya kuweza kulisaidia kanisa, lakini kwa sababu ya dharau tumewapoteza. Bwana asifiwe sana. Wamepotea. Nina ushuhuda wa mtu alikuwa ni rafiki yangu kule nyumbani, amepewa neema Huyu mtu tumeokoka siku moja, tumebatizwa siku moja, akapata neema. Mungu akampa neema, akamjaza Roho Mtakatifu, akawa ni mtu kweli akimwomba Mungu. Mungu anajibu kweli papo kwa hapo. Lakini tatizo lake akaanza kuwadharau watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuwadharau. Ikafika mahali wanapokuwa wametangaza matangazo, yeye anasimama anakosoa matangazo. Nikasema sasa huyu ndugu yangu anakoelekea tunakwenda kumkosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari amesema kwamba yeye kwa kile kipawa ambacho amepewa cha kuwaombea watu wakapona, cha kuwaombea, cha kusema neno la Mungu watu wakabarikiwa. Anaona kwamba tulikuwa na mchungaji wetu alikuwa ni mzee, wale wazee wa zamani ambao wameanza na Injili, wale alikuwa ni mzee. Sema haya mambo ni mambo ya kizee. Anaanza kudharau. Ameokoka lakini dharau. Leo hii nikikwambia historia yake ni mtu wa kusikitikia kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye anadharau ni vigumu kumshauri, kwa sababu yeye anaona kwamba tayari ameshajaza vitu vyote anavyo, huna cha kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake hao watu wanapotea, tunawatafuta tunawakosa, mahali ambapo tulikuwa tunawajua wapo hawapo tena, kwa sababu ya dharau. Wameshindwa kucontrol ile hali, wakaanza kuwadharau ndugu zao, wakaanza kuwadharau wenzao. Basi tayari dharau ndio kile unapokuwa umeanza kuonyesha dharau tayari ni hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe na mioyo ambayo haina dharau ndani yake. Haya mambo ni mambo madogo madogo, lakini katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya Ukristo ni mambo makubwa, ni muhimili wa watu wanaokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 1 mstari wa 30. Anzia mstari wa 29. Ndio.
Sura ya kwanza unaishia mstari wa 20 na unaishia Mithali sura ya kwanza inaishia mstari
Mstari 1 mstari wa 29.
wa 29, nasema hivi: kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe.
Ndio. Wenyewe.
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Mabaya. Bwana asifiwe sana. Dharau, mtu mwenye dharau ni mtu ambaye hashauriki hata kwa neno la Bwana. Unaona hapa nasema kwamba hawakukubali mashauri yangu wala wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa sababu gani? Walijiona kwamba wao ni wao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ifike mahali tunaposhauriwa, tunapoonywa tuonyeke, tunaposhauriwa tushaurike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu mpendwa, sisi ambao tumeokoka, tunampenda Mungu, tunapaswa kuwa makini na hichi kitu. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya tatu, madhara ya tatu, mtu mwenye dharau hana haja ya kujifunza lolote. Utakuja kukuta watu wanasema, mimi utanifundisha nini? Mimi yaani anaona kwamba yeye hawezi kujifunza kwa lolote, hawezi kujifunza. Wakati sisi tunatafuta namna ya kujifunza neno la Mungu, Bwana asifiwe sana. Anaamini kwamba yeye anajua kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa watu kama hao basi roho ya dharau huwa inaambatana na ujuaji mwingi. Ujuaji mwingi uliopitiliza. Roho ya dharau inaambatana na ujuaji mwingi uliopitiliza. Mtu mwenye dharau anakuwa na ile roho ya ujuaji mwingi uliopitiliza, anaona kwamba yeye anajua kuliko wote. Katika kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2, alafu na Wagalatia 6 mstari ule wa 3. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza 8 mstari wa 2, 6 ule mstari wa 3. Soma. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Bwana asifiwe sana. Nimesema kwamba dharau huambatana na ile roho ya ujuaji. Paulo akiwa anawaandikia Wakorinto kwa habari ya kujua kwamba mtu akijijua kwamba anajua, yaani ikifika mahali unajua kwamba wewe sasa unajua, ujue pale hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujui, ilipaswa utulie, uendelee kujifunza, uendelee kutafuta madini, uendelee kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isifike mahali unajua kwamba mimi inatosha. No, endelea kujifunza, kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umefika kile kitabu cha Warumi, naomba nisomee. Warumi Wagalatia 6 mstari wa 3.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3 nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio. Ndio.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, aidanganya nafsi yake.
Ndio. Ndio.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu,
Haleluya.
wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Ndio.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndio.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Ndio.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Hasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganye nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba bado tunahitaji kujifunza, bado tunahitaji kutafuta kumjua Mungu, bado tunahitaji kujifunza na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye dharau hana ile roho ya kujifunza. Bwana asifiwe sana, kwa sababu anakuwa na dharau. Anaweza kudharau pengine watu wanaomfundisha, Anaweza kudharau watu wanaomshauri kuona kwamba hawa hawafai au hawatoshi, lakini haipaswi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu lazima anyenyekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kumalizia pale na nani ya mwisho ya mtu mwenye dharau kujiona yeye ndiyo yeye tu. Mtu mwenye dharau huwa anajiona yeye ndiyo yeye tu. Tutaishia hapa ili twende tukaangalie kitu gani tunapaswa kufanya. Tunapaswa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kumwomba Mungu, tumuombe Mungu atusaidie kwa vitu hivyo viwili ambavyo tumetoka kujifunza. Kitu ambacho kinaitwa wivu, lakini kitu kinachoitwa dharau. Dharau imewaua watu wengi wa Mungu ambao walikuwa ni tegemeo. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wangekuwa ni msaada kwa kanisa, ambao wangekuwa ni msaada kwa kazi ya Mungu, lakini kutokana na dharau, basi watu hao tunajikuta tunawakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akikubariki, huna sababu ya kuwadharau wengine. No, hauna sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna sababu yoyote. Mungu anaweza kuwa amekubariki ukawa na elimu, lakini huna sababu yoyote ya kuwadharau wengine ambao hawajasoma. Mungu anaweza kukubariki ukawa na pesa, huna sababu ya kuwadharau wale ambao bado hawajapata pesa. Mungu anaweza kukubariki baraka tofauti, lakini baraka hizo zisiwe ni sababu ya kuwadharau, ya kuinua, ya kujiinua. No, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwaga hapendi kitu hicho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na elimu, kuwa na cheo, kuwa na pesa sio dhambi wala sio tatizo. Tatizo linakuwa pale ambapo vitu hivyo vina kufanya uanze kuinua kiburi, uanze kuinua majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapendezwa sana na watu kubarikiwa, lakini unapokuwa umebarikiwa usijiinue, usiinue kiburi, usianze kuwadharau wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kifupi tumuombe Mungu atuweke mbali na roho ya dharau, lakini na wivu. Bwana asifiwe sana. Naomba tuishie hapa.